Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kufungua taarifa, yaani kuturn on notification zitakazokufanya upate video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Instagram unapatikana kwa jina la Hatua TV, to follow na tuta follow back, lakini kama una ujumbe, ushauri ama maoni ya namna yoyote ile tuachie huko nasi tutakutana nayo. Unajua kuna watu ambao sometimes wanaweza kawa wanachukia baadhi ya mafanikio yako, lakini pia kuna wengine wanakuchukia pasipo kuwa na sababu. Kuna wengine wanaweza wakaomba wafurahi kukuona ukiwa katika huzuni muda wote, ina maana pindi unapokuwa na furaha kwao inakuwa ni changamoto. Binadamu hao mifano mikubwa ni Juma Lokole, ni Baba Levo, baadhi ya watu ambao hawakupenda furaha ya Harmonize hata siku moja. Walikuwa hawako tayari kushuhudia Harmonize akirudi katika furaha, hawakuwa tayari kuona Konde Boy akirejesha penzi lake. Waliunga mkono maumivu, lakini pia waliunga mkono kuteseka kwa Harmonize ili mradi tu wao wazidi kuneemeka. Ikafikia mahala mpaka wakaanza kuusemea moyo wa Kajala kwamba hawezi akarudi kwa Harmonize, amesema hawezi kurudi na stuff kama hizo, lakini mwisho wa siku akaja akawaumbua vibaya sana. Sasa bwana, kudhihirisha kwamba penzi bado linachanua kwa kasi kubwa, penzi bado limenoga na penzi linaendelea kwa nguvu kubwa sana. Kajala amebeba yale maneno yote yaliyokuwa yakisemwa, maneno yote ambayo walikuwa wanamzushia ama wanamzungumzia Harmonize, kayabeba saizi yeye ndiye anayejibu. Anasema sometimes penzi likikolea bwana, linakuwa kubwa kupita kawaida. Sasa Kajala kaamua aisee, msinitishe bwana, anaamua kujibu vijembe na kuwatupia kina Juma Lokole, Baba Levo na wale wote ambao hawako tayari kufurahia penzi lake. Kwanza alisema show love and mind your business, it's a lifestyle, akimaanisha kwamba onyesha upendo alafu ishi maisha yako, yani pambana na biashara zako na ishu zako na maisha yako binafsi. Hiyo ni mfumo tu wa maisha. Hii ni namba moja. Lakini leo akaamua kuwashushia nyundo nzito kabisa, ambayo hii nikaona yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, inamuhusu kabisa. Akasema kwanza hii ilikuwa imepostiwa na Johari Chengula, na ndiye ambaye alikuwa amemtag hapa Frida, na akaandika kabisa kwamba dalili mojawapo ya kutojitambua ni kuzungumzia madhaifu ama matatizo ya watu. Kumradhi, anasema dalili mojawapo ya kutojitambua ni kuzungumzia madhaifu ama matatizo ya watu wengine na kuhukumu. Sasa hii inakuja kutoa jibu la moja kwa moja kwamba moja kati ya vitu ambavyo anaamini ni dalili ya kutojitambua ni dalili ya kupoteza kujitambua kwa watu kama Juma Lokole, Baba Levo, ni kuzungumzia maisha binafsi ya watu ikiwemo maisha yake yeye, lakini pia na kumhukumu. Maana hawa watu wamekuwa wakimhukumu sana Kajala, kwa nini amerudi kwa Harmonize, kwa nini kafanya hivi, kwa nini kafanya vile, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa vile. Wamezungumza sana kutokana na namna ambavyo mambo yaliyojitokeza nyuma na stuff kama hizo. Sasa Kajala bwana amezidi kuwasisitizia tu kwamba hii ni sehemu ya udhaifu wao. Ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa kweli kukifanya, lakini ni hivyo tu, watu ambao hawana kujitambua wanajadili maisha ya watu. Mara nyingi tumekuwa kuzungumza kwamba watu wengi waliofanikiwa huwa hawajali umewatukana au umewafanyia nini, kwa sababu wanakuwa busy kufanya mambo yao binafsi kuliko kusikiliza watu wengine wamefanya nini. Najua ni kitu kigumu sana ku avoid zile external disturbances, yani kuzuia zile kelele za nje na kusikiliza kitu kilichoko ndani yako mwenyewe. Ni kitu kigumu sana, ni si kila mtu ambaye amebarikiwa ama amejaliwa jambo la namna hiyo. Ni wachache sana wenye uwezo wa kucontrol ama wa kudhibiti hasira zao, wa kudhibiti mambo hasi yanapokuja kwenye upande wao. Wengine hupatwa hasira na kushindwa kuvumilia.
Lakini kwa Kajala kidogo imekuwa tofauti. Amejitahidi kumeza, kubeba vitu vingi sana hata watu wasemeje. Nakumbuka alishawahi kumjibu ni Soudy Brown pekee kipindi fulani kwamba alionyesha chats ambazo Kajala alikuwa na chat na rafiki yake huku akimwelekeza kwamba anaona aibu kurudi kwa Harmonize, ana kibabu ambaye amemweka mjini na stuff kama hizo. Ile ndo alimjibu kwamba hajapendezwa na amechukia, hapendi watu kubuni maneno na hapendi watu kutengeneza, yeye si chats zake. Lakini pia hata Soudy Brown naye mwenyewe alikuja kuthibitisha kwa na kuomba radhi kwamba Kajala amepinga zile chats sio za kwake, hivyo aliyempa taarifa amempiga na alilipa. Unajua watu huwa wanalipia umbea, mtu unalipia upewe info na ili uwe wa kwanza kupost hizo info wanazilipia. So alithibitisha kwamba amepigwa na kiuhalisia Kajala hakuwa yeye. Hapo ndo sehemu pekee ambayo aliwahi kujibu. Otherwise Kajala huwa anajibu indirect na anachapa kwa Insta story zake, posti zake na maneno yake ambayo amekuwa akiandika mara kwa mara. Sasa safari hii kaona hapana, Konde Boy Harmonize, we tulia, niachie ili bato, mimi naishi nalo mwenyewe. Kajala ni moja kati ya kina dada ambao wanaunda lile kundi la Big Six ambao wanajiita ni Six Giant in Bongo Move Films, ambazo wao wanaamini kwamba ni wakubwa sita. Hapa nikimaanisha Elizabeth Michael Lulu, naye ana uwezo mkubwa sana wa kucontrol maneno, huwa ajibu na akiamua kujibu lazima akukalishe. Lakini pia kuna Wema Sepetu, huyu ni Tanzanian sweetheart, mwenye roho yake, roho safi, unamkosea leo saizi asubuhi, jioni mko pamoja, ameshasamehe. Lakini kuna Aunty Ezekiel, mbabe mwenye moyo wake ambaye anasema mpenzi wake hata akicheat mara 30 bado amwachi, kwa mnaosubiri kuachana mtasubiri sana. Lakini mwingine ni Mchaga mpenda hela, huyu anaitwa Mama P, Jacqueline Wolper. Hawa ni watu ambao wanaunda Big Six ukimhusisha na Kajala mwenyewe. Hapo nyuma kulikuwa na sintofahamu kati ya Wema Sepetu na Lulu, lakini pia kati ya Wema Sepetu na Irene Uwoya Dame, nilimsahau Jini Irene Uwoya, boss lady, kijana mwenye pesa zake mjini. Lakini saizi wako cool na kuna project ya Drama Queen ambayo huenda tukatarajia kuiona hivi karibuni na inaweza ikaachiwa muda wowote ule katika maeneo tofauti tofauti. So Kajala ameshathibitisha wazi saizi kwamba kalivaa, karudi na karudi kwa kasi. Si unajua watu mkigombana penzi linaporudi na kuwa mnaanza upya. Nakuwa kama ndo mmeanza jana vile, mnatamani hata msikoseane tena. Lakini always love bana inaga tafsiri. Huwezi ukatoa definition ya mapenzi hata siku moja, kwa sababu kila mmoja na tafsiri yake. Wewe utakaposema mapenzi ni maumivu, mapenzi ni uchizi, kuna mwingine anasema mapenzi ni sukari, mapenzi ni raha. So kila mmoja atafsiri mapenzi kwa namna ambavyo anayaona yeye. Na Kajala ameshawathibitishieni kwamba yeye ana make love, lakini pia anaishi maisha yake. So acha kumfuatilia, lakini pia dalili mojawapo ya kutojitambua ni kumfuatilia yeye alafu na kumhukumu. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo ukizungumzia juu ya kauli hii ya Kajala kuhusiana na wale wanaomsema vibaya. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, huku pia Instagram ukitufollow kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Share na ndugu jamaa na rafiki ili naye aweze kupata uhondo na taarifa hizi mapema kabisa. Hatua TV with you everywhere.